Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa pia yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ujipatie bati nzuri bora na bomba, ama piga simu nambari ambazo unapata kuziona hapo chini ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Ni kule hapa Katalambula Yusuf, tuko live Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Game on. Katalambula Yusuf, kwa vizuri,
Yeah, nipo vizuri, sijui wewe.
namshukuru Mungu silalamiki.
Ndio.
Yes. Bwana, tutazame vikosi vya timu zote mbili hasa cha Young Africans, lakini pia kabla ya kutazama kikosi tutazame mchezo kwa ujumla. Unafikiri na kudhani ni mchezo wa aina gani ambao tuna ushuhudia muda huu?
Yes, ni Tanzania Prison dhidi ya klabu ya Young Africans na isivyo bahati kwa timu zote mbili wanaenda kucheza eneo ambalo hakuna mtu ambaye anaweza akasema yupo nyumbani, kwa sababu tunajua Prison wanatokea Mbeya na Young Africans wanatokea Dar es Salaam, lakini mchezo unaenda kupigwa Dodoma kutokana na kile ambacho kilitokea siku chache ambazo zimepita, ile saga ya uwanja kubadilishwa na kadhalika.
Yes. Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo wote wanaenda kucheza neutral ground tunasema, kwa maana wote wanaenda kucheza katika uwanja ambao si wa nyumbani.
Yeah.
Lakini sitaki kuwa mtabiri, ila naamini itakuwa hivyo, kwa maana mashabiki wengi watakuwa wa Young Africans, haijalishi wapi ambapo wataenda kucheza, kutokana na ukubwa wao waliokuwa nao, lakini pia uzoefu na kadhalika vinafanya Young Africans wawe na mashabiki wengi.
Okay. Yes.
Lakini kwa haraka ni kwamba tunaenda kushuhudia mchezo ambao Young Africans wanasifika kwa ubunifu katika eneo lao la kiungo. Haishangazi kuona wana viungo wengi sana, licha ya kuwa wanapitia kwenye changamoto ya baadhi ya viungo wanakosekana kama Pacome Peodoh Zouzoua, lakini bado ubora wao haujabadilika, upo vile vile, kwa maana wanaendelea kukusanya alama katika mechi ambazo wao wanazicheza. Lakini pia kasi ya ushambuliaji, eneo lao la ushambuliaji wana kasi sana Young Africans, kwa maana unamzungumza Prince Mpumelelo Dube, tunaelewa mchezaji mwenye kasi, ndio maana mara kadhaa unaona anakamatwa kwenye eneo la kuotea, lakini si Dube tu, hata Depu naye ni mzuri sana kwenye kasi, ushambuliaji na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo Young Africans wana ubora sana, lakini pia uzoefu na quality ya aina ya wachezaji ambao wapo nao inabeba sana Young Africans. Lakini kwa Tanzania Prison wao wanabebwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, eneo lao la ulinzi. Wamekuwa na eneo bora sana la ulinzi, na sio hao tu, naziona kwa sasa hivi timu nyingi sana za jeshi wamekuwa na ubora sana kwenye eneo la kujilinda, kwa maana wamekuwa kwenye kuzuia, tunasema wamekuwa wavumilivu sana kwenye kuzuia mashambulizi.
Okay.
Ndio maana haishangai kuona kwenye eneo hilo wamekuwa wakifanya vizuri, licha ya kuwa zipo mechi ambazo wanapoteza kwa idadi kubwa magoli, lakini wakiamua kuweka low block, unaona kweli hii timu ambayo wanacheza nao ni timu ya jeshi. Kwa hiyo timu ambayo inacheza staili ya kujilinda inaenda kukutana na timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji. Lakini kitu kingine ambacho wapo nacho Tanzania Prison ni wazuri sana kwenye mipira ya kushtukiza.
Yeah.
Kwa maana tunasema zile counter attack wapo vizuri sana, na kwa mechi kadhaa ambazo zimepita za Young Africans walikuwa wanaonekana wana udhaifu kwenye eneo lao la kujilinda. Kwa hiyo watu wanaweza kafikiria kwamba wanaweza wakawa ni mchezo rahisi sana kwa Young Africans, lakini hiyo ni tahadhari ambayo Young Africans wanatakiwa kuwa nayo.
Yeah.
Wanaenda kucheza na timu ambayo ni nzuri sana kwenye kufanya hizo counter attack, na wao Young Africans kama watakuwa wanaenda kushambulia, basi wanasema unafukuza mwizi huku ukiwa umefunga mlango wako. Kwa hiyo kwangu mimi naona tutashuhudia mchezo huo ukiwa na bato kwenye eneo hilo, kwa maana Young Africans watamiliki sana mpira, watafika sana kwenye eneo la Tanzania Prison, lakini naona Tanzania Prison wakiongozwa na eneo lao la ulinzi, kwa maana goalkeeper Musa Mbisa amekuwa pia akifanya vizuri sana kwenye baadhi ya matukio. Kwa hiyo naona utakuwa mchezo wa aina hiyo. Hawa wazuri kwenye kuzuia, hawa wazuri kwenye kushambulia.
Hawa wazuri kwenye kushambulia.
Yeah.
Tusipoteze muda Katalambula Yusufu, muda si rafiki, tuko live hapa kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes.
Tanzania Prisons ndio wenyeji kwenye huu mchezo na tunautangaza sisi manake Tunaelezea kwanza matukio.
Yep. Sahihi. Yeah.
Bado, tujuze kwa haraka haraka kikosi cha Young Africans ambacho unatarajia kuona kitapeperusha vyema bendera ya wananchi kwenye mchezo mgumu kweli kweli, kwa sababu wanapokutana Yanga na Tanzania Prisons mara nyingi mchezo unakuwa tough Katala.
Sahihi. Yeah.
Yes.
Yeah, mechi za Mbeya sio rahisi kwa Young Africans.
Yeah.
Tumeona ametoa sare na Mbeya City.
Ama leo kwa sababu uwanja umebadilika, labda mambo yanaweza pia yakabadilika.
Mambo anaweza akabadilika, yes.
Ndio.
Lakini jana Simba ameshinda kwenye ile gap ya pointi 5 zimebaki pointi 2.
Yeah. Yes.
Kwa maana hiyo Young Africans leo kama atapoteza zitaendelea kusalia 2, kama atatoa sare zitakuwa 3, lakini kama atashinda zitarudi kuwa 5.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans sidhani kama anaweza akaingia na kikosi dhaifu ambacho kinaweza kikafanya akose matokeo ya ushindi.
Okay.
Kwa hiyo golini Djigui Diarra, screen protector, atakaa kwenye milingoti mitatu, lakini kwenye fullback wa kulia naamini mwalimu anaweza akaenda na Kouassi Attohoula Yao.
Yes. Ndio. Okay.
Amekuwa mzuri sana kwenye kushambulia na kujilinda, na ndo mchezaji ambaye hilo kwenye eneo lake. Ndio maana hata alivyoumia Young Africans hawakusita kumtoa kwenye mfumo, lakini kuendelea kumhudumia wakiamini kwamba baadaye atarudi. Kwa hiyo anaenda kukaa kwenye hilo eneo. Lakini kwenye fullback ya kushoto no doubt Mohamed Hussein Zimbwe amekuwa bora sana kwenye hilo eneo, naona mwalimu ataingia napo hivyo. Lakini hapo kati tumeona taarifa leo kwamba nani ameenda kufanyiwa upasuaji kwa maana kapteni msaidizi Dickson Job. Kwa hiyo nategemea kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca wakikaa kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini kwenye double pivot, kwa maana kwenye viungo wawili wakabaji, mwalimu ataingia na Damaro, lakini namuona leo hii Mudathir Yahya Abbas akiingia katika eneo la namba 10, huku Duke Abuya leo sioni akianza katika kikosi cha hiki ambacho kinaenda kuanza leo. Lakini kwenye viungo washambuliaji pembeni namuona Allan Okello, lakini mbavu nyingine namuona Prince Mpumelelo Dube. Kwenye eneo la namba 9 namuona Dep, lakini kwenye eneo la namba 10 yes, Mudathir Yahya ataswitch kwenye eneo la namba 10, alafu Dube nani Duke Abuya ataenda kudabo na Kamara Mohamed Kamara.
Yes, sawa. Kwa kumalizia Katalambula Yusuf, kwa haraka haraka, dakika si rafiki. Mambo ni mengi kweli kweli, watu wanataka wasikie pia maendeleo ya mchezo, nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Nataka utuambie tu karata yako kwa namna ambavyo unaona vikosi vinapashapasha hapa, mambo yamekuwaje na namba yanavyoendelea hapa uwanjani.
Yeah. Sahihi. Yes.
Unafikiri nani unampa nafasi ya kushinda nani kwa nini? Tumalizie hivyo kwa haraka haraka zaidi.
Young Africans anaenda kushinda kwa asilimia 99.9 kwa sababu ubora kikosi alichokuwa nacho, current performance yao ukiangalia na opponent ambaye anaenda kucheza naye, lakini pia tunaamini kwenye mchezaji namba 13 kwa maana shabiki, naamini uwanja tunaona jinsi gani umefurika kwa Young Africans, lakini pia malengo ya Young Africans na Tanzania Prison ni yapo tofauti.
Yeah. Yes.
Ukiangalia pia tayari pressure ambao wamekuwa nao Young Africans, kwa maana Simba ameshinda, alafu Yanga akitoka hapo aenda kukutana na Azam. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo zinatosha kuamini kwamba Young Africans anaenda kupata ushindi siku ya leo.
Sawa, mimi nikushukuru sana Katalambula Yusufu.
Shukrani sana.
Jina langu naitwa Nicholas John. Tutaendelea pia kukuhabarisha na tuko live sasa, tuna kuhakikishia kwamba unapata matangazo haya moja kwa moja kutokea pale Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, mabingwa hawa wa kuuza na kusambaza bati aina zote. Unataka bati, basi wasiliana nao ili uweze kuletewa mpaka sebuleni kwako, pata na misumari bure kipindi hiki cha mvua, usihangaike. Tukutane tena muda na wakati mwingine baada ya game, tutakuwa na Dominic Salamba kwa ajili ya uchambuzi. Usikose. Kwa heri.